Hello, mambo vipi? It's me again Bongo Information Technology. Leo tutaweza kutrade live kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza nimeweza kutuma signal iko kwenye link ama kwenye group. Hii hapa signal yetu ya leo ni hii hapa. Natakiwa niingie nayo sokoni ikiwa imefika dakika 35. Ukiangalia kule juu muda wa saa 7, sasa hivi ni saa 7 dakika 33, kwa bado dakika 2. Kwa natakiwa niingie ikiwa na dakika 35. Kwa muda wa Marekani ni inasema ni 18 saa 18, inakuwa ni 18 saa 35, kwa tunakuwa ni saa 7. Alafu pia ukiangalia hapa hivi natakiwa niingie na dakika 5, kwa niweke muda ambao utaweza kuexpire kwa dakika 5. Alafu pia nichague currency ambao currency ni hiyo ni euro GBP OTC. Alafu pia niguse pale kuandika lower. Alafu pia martingale level ni kama hizi ambazo mnaziona. Kwa hiyo nitakimbia kwenye upande wa account hii hapa, and then cha kwanza kabisa nitaenda kule kuseti muda ambao uendane na muda ambao ni mimi nautaka ambao uko pale pale. Cha kwanza utaingia huku chap chap, utagusa pale kuandikwa setting, utaenda kwenye time zone hapo pale kuandikwa time zone, na sisi mnapaona hapa haraka haraka. Ushafika hapo, kuna sehemu kuna kadude haka hapa na kuna haka hapa. Cha kwanza utagusa katikati hapo, utagusa utakazima hako, alafu utagusa hapo, utatafuta palikoandikwa minus 4, minus 4 UTC minus 4, katakuwa hivi. Kwa hiyo kisha kuwa hivi itabadilika. Kwa hiyo tuna tukaseti muda chap chap. Angalieni balance iliyopo hapo hivi, tuweke amount, tuweke tuseme dola 2,000, dola 2,000, alafu tuweke muda ni euro GP, euro G G ni euro GBP OTC. Kwa unagusa palikoandikwa lower, tumetaka ishuke chini kwa dakika 5. Sorry, sijaweka dakika. Of course hapa hivi nitakuwa niweke dakika 5 ndo niendelee na kazi hapa. Kwa hiyo tuseme tu nimeweka dakika 1, lakini nitakiwa niweke dakika 5. Kwa hiyo ikifika hapa ndani ya dakika 1, ikifika hapa dakika 36, kama ikiwa chini, kama mnavyoona, kama ikiwa chini ninavyozidi kushuka hapa, nitakuwa na faida ya ambayo nimeiona hapa. Kwa hiyo dakika 36 na sekunde kadhaa inatakiwa iwe chini. Lakini kwenye signal pale niliwaambia kwamba mwingie kwa dakika 5. Kwa mimi nimekosea, nimeweka dakika 1. Nilikuwa na haraka kwa sababu muda kule juu mkiangalia muda ulikuwa umeenda haraka umeisha. Kwa sio mbaya, muda si mrefu naweza nikapata hiyo profit ambayo nimehitaji. Kwa mtu ambaye alianza kwa dakika 35 nahisi atakuwa ameshaweza kupata faida. Kama unavyoona faida nimeipata hii hapa. Hata ukiingia kwenye trade huko, kwenye trade imeweza ku be closed. Unaona, kwa dakika 1 faida nimeweza kuipata ambayo ni hiyo hapa, na nimeingia na mtaji huu, jumla nimetoa huu. Kwa ni kitu ambacho kiko lili kabisa. Lakini ukiangalia amount ambayo nilikuwa nayo mwanzoni ilikuwa ni dola 50,000 ambapo ni hii hapa nilikuwa nayo dola 50,000, lakini baada ya kutrade nimeweza kupata zaidi ya 50,000, yani nimepata dola 1,840 kama faida ambayo nimeingia nayo. Lakini ukirudi nyuma kwenye upande wa signal, ukirudi kwenye upande wa signal, kwenye angalia hapa, ukirudi kwenye upande wa signal, ukiangalia vizuri unaona kabisa kwamba bado iko chini. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasubiria kwa dakika 5 na hisi faida ambao kuna faida ambao wameshaipata. Lakini kwa mtu ambaye atakuwa ametakiwa dakika 5 ila aseti ule muda anatakiwa aguse hapa hapa, alafu kisha pagusa unaseti muda, na muda unakuwepo hapo, muda unakuwepo hapa. Kwa ni wewe kuchagua. Kwa mimi nimechukua dakika 5 ambazo ni hivi, alafu napata. Kwa mtu ambaye atakuwa ameingia sokoni maybe ni hivi, kwa atatakiwa aguse pale kuandikwa lower. Kwa mimi nitagusa kwa mfano hivi. Kwa hiyo nitakuwa kwa ndani ya dakika 5 iishe, ndani ya dakika 5 iishe hii graph ikiwa chini kama unavyoiona, yani izidi kuwa chini ya huo mstari mwekundu. Kwa dakika 5 itakuwa imeshuka chini hivyo. Ukiangalia graph yoyote kwenye forex kwamba currency inayopanda muda mrefu itashuka sana na inayoshuka sana itapanda sana. Kwa sisi tunatumia signal ambazo zinakuwa ni uhakika. Kwa ukiangalia hapo nimeingia dakika 38.
Kwa hiyo ikifika 38, 39, 40, 41, 42, 43. Kwa hiyo ifikapo 43 ama 44 kasoro, kama ikiwa chini, hii itakuwa ni profit kwa upande wangu. Kama mnavyoona bado dakika 3, mkiangalia bado dakika 3, alafu pia faida ninayoipata ndio hiyo dola 1840, na nimeingia na mtaji wa.